Jamani, anasema tumuombee bila kuokoka. Wangapi wanasema tumuombee bila kuokoka? Wainue mikono juu. Wanaosema tumuombee bila kuokoka. Wangapi wanaosema aokoke ndo tumuombee? Mbona mwinue mikono? Au nyie ni vipepeo? Hamna, hamjui mnakuelekea. Watu wanasema mama uokoke. Familia yako ipo? Baba, mama wapo? Wapo. Aya, sasa uwezekano wa kukuombea upo bila kuokoka, kwa sababu hii ni huduma ya maombezi. Amen. Amen. Uwezekano upo wa kukuombea bila kuokoka, kwa sababu hii ni huduma ya maombezi. Yesu hakuja kuwaita watu wema tu wapate kutubu, bali wenye dhambi. Amen. Na huduma Yesu aliifanya hata kwa watu ambao hawalikuwa hawakuokoka. Kwa hiyo tutakuombea, ila ningekushauri ili kuondokana na hii hali, naona juu yako una pepo la kiume, pepo la kiume ambalo linaishi na wewe, na hili huwa linasababisha wakati mwingine unaweza ukawa unatembea hivi ukashangaa kuna kitu unakiandaa kama vile utakifanya. Wakati mwingine unakuja unajikuta umesahau kukifanya kile kitu, unasahau kukifanya. Unaweza ukapanga uende ukafanye kitu au kitu fulani ambacho ni kizuri sana, ukashangaa kile kitu hakikufanikishwa, yani haukufanikisha katika kile kitu. Yani inashuhudiwa kwamba inakuwa ina yani ili pepo kazi yake kwako ni kupangua ratiba zozote za mafanikio kwako, ila malengo yake ni kuwa na mahusiano na wewe, hasa zaidi ya kimapenzi. Ulishawahi kuota uko na mwanaume kwenye mapenzi? Usiogope, kuwa wazi. Kama hujawahi sema bado, kama ulishawahi sema nini ushawahi. Ushawahi kuota hiyo? Bado hujawahi kuota. Haya, sasa hivi ninavyoongea mimi, ninaongea hivi kwamba ninaona malengo ya kitu. Wewe unaniangalia mimi, unamwangalia huyu. Hebu choka hapa, hebu toka hapa. Yaani unanishangaa mimi tena ninayeongea unanishangaa. Yaani haupo kabisa huko kwenye mtu unayemhudumia. Yaani yeye akamwekea mgonjwa. Hapo hapo anaangalia mimi macho. Hello. Tunafanya huduma hii ni huduma ya maombezi, tunawasaidia watu. Unatakiwa uwe makini na huyu anayemhudumia. Kwa hiyo hii hali ni kwamba ninavyoona katika ulimwengu wa roho ni kwamba kuna hali ya hilo pepo kuweka mahusiano na wewe. Una miaka mingapi? 15. Utakapofikisha miaka 20, hii hali itaanza kutokea. Kwa sababu muda wote huu ni kwamba linakuwa liko pamoja na wewe. Baadhi ya mambo niliyoyataja na ukasema kwamba ni kweli yanakutokea, haya ndiyo mambo ya ishara ya hicho kitu ninachokisema. Umenielewa? Inua mikono juu nikuombee, na kuombea bila kuokoka, sawa eh? Lakini ukakae na wazazi uwaambie kwamba nilikuwa kwenye kanisa, nilimpeleka mama, kulitokea 1 2 3. Mtumishi wa Mungu aliniambia baadhi ya vitu ambavyo kwangu vina 1 2 3, na niruhusu niwe nakwenda kuombewa kule kanisani, sawa eh? Wakisema sawa, huo unakwenda kuombewa, huo unakuja hapa na mama kwa ajili ya kufanya maombi, sawa eh? Hiyo hali itoke, sawa eh? Unaitwa Mariamu, si ndio? Mariamu ni mama yake na Yesu.